Eneo hili hakuna umeme, hakuna sola inayopatikana, lakini mnasemekana mna AC kama upepo wa AC hivi.
Sawa sawa. Upepo umo na ukiingia umo kama uko joto, umo utavaa shati. Utavaa shati. IC kabisa. Na ipo sehemu utasogea, hapa ndio baridi. Na ukienda huko jikoni, huko ndio mashaallah huko.
Kwa hiyo
Huko jikoni huko utawekwa sehemu hasa utambua, hebu kaa hapa hivi. Basi utaona ule upepo unakujia ule. IC safi sana.
na upepo unatoka sehemu gani?
Unatoka ile ile pangoni tu pale una katika lile maeneo sasa utakuwa unakupepea wewe pale.
Kwa katika maeneo midomo hiyo. Basi hebu tuende pamoja na mtazamaji tuweze kuona katika kile ambacho kimeweza kubarikiwa maeneo ya Muungoni. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Leo hii ukiwa nami Ridhwani Sharifu kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Kumbuka kwamba basi historia ni moja katika vitu ambavyo vitaendelea kubaki na kuendelea kukumbukwa, ikiwa tunaweza kuona kwamba namna gani waliweza kuishi ama vitu gani viliweza kuwakuta baadhi yetu na tukajifunza kutokana na vitu hivyo, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuonyesha katika Qur'ani. Tumeweza kuona visa mbalimbali, Nabii Yusuf, Nabii Yunus, Nabii Ibrahim na hakadha. Vyote hivi ni visa ambavyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba lazima tujifunze kutokana na visa hivyo, lakini pia akasema tembeeni katika ardhi ili muweze kuona basi utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riyadh TV Online ZNZ leo hii imeweza kufika katika maeneo ya Muungoni bila shaka kutaka kuona kwamba matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika historia, vipi ambavyo wenzetu walikuwa wakiishi na yepi ambayo sisi tunahitajika kujifunza kutokana na hayo, lakini kadhalika tuweze kukumbuka ikiwa sisi tuna akili kweli kweli, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, ikiwa mna akili basi mtakumbuka bila shaka. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho kutoka hapa katika maeneo ya Muungoni kuweza kuona miongoni mwa vitu ambavyo tutaendelea kuvikumbuka na kuvienzi kutoka katika historia ya Zanzibar. Kama nilivyokueleza pale mwanzo kwamba tunakwenda kujifunza bila shaka, na moja kwa moja sasa tukiwa katika eneo hili hapa ambalo kwa mujibu wa vile tulivyofahamishwa kuna mapango ambayo yako hapa na kile ambacho kinaendelea hapa vile vile nataka tukifahamu kwa pamoja leo hii. Mzee wangu, asalamu alaykum warahmatullahi.
Salam.
Naam, mimi naitwa Ridhwani Sharifu kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Ningeweza kujua jina lako kwanza?
Mimi naitwa Haji Vuayame maarufu Kiguo.
Maarufu Kiguo. Hili eneo panaitwa vipi hapa hasa? Muungoni tunajua kwamba ni Muungoni, lakini naamini Muungoni itakuwa ni kubwa kidogo.
Sawa, hili pango panaitwa ni Mwana Umanja.
Na jina hili la Mwana Umanja lilitokea wapi yani, au mlilikuta tu tayari panaitwa hivi?
Hili Mwana Umanja kusema kweli wazaliwa wa sasa tumelikuta. Tumewasikia wazee wetu hapa panaitwa Mwana Umanja na sisi tena tukafuata tunapaita Mwana Umanja.
Na hamjawahi kusikia labda kwamba kabla ya kuitwa Mwana Umanja kwa nini yani paliitwa Mwana Umanja? Japo mmelikuta, lakini naamini inawezekana mkawa mmeweza kusikia, maana nimekaa kidogo na wazee kuliko hata sisi inawezekana.
Na tulipokaa na wazee tukatueleza kuwa hapa Mwana Umanja palikuwa na watu ambao wametokea nchi za nje huko kama Asia huko. Mwisho na mwisho tumeambiwa walokaa na mwisho sasa Wanyarwanda nafikiria kama hivi, ambao ndio walomaliza maliza hapa kukaa.
Kwa hiyo hili Mwana Umanja lilikuwa jina la miongoni mwa hao watu au ili asili yake inaweza kuwa ilipatikana vipi?
Kusema ukweli Mwana Umanja kwa tulivyokuja kufahamu sie na sie tena hapa walikuwa wao watu walivyokuja walikuwa wanafanya mipango yao ya kutibu tibu hapa. Sasa kunajua watu wa zamani wanapokaa husema hukaa na wakubwa zao. Sasa tunasema waliunda ni kama sehemu ya tuseme kama walikuwa na jini hawa au tuseme walikuwa na nini. Sasa hilo jini hilo lilikuwa linaitwa Mwana Umanja. Sasa sisi walivyokuwa wanatufahamisha sasa wanatuambia Mwana Umanja ilikuwa zamani unamuona. Na haja Mwana Umanja basi ilikuwa linakuja pale ni joka kubwa tu, na likija pale linakuwa na vichwa viwili hilo. Na kichwa kimoja kikubwa na kimoja kiko pembeni yake ni kidogo. Yeah.
Na eneo hili hasa kipindi hicho kilikuwa palikuwa pakitumika kwa shughuli gani hasa?
Naam. Shughuli zilizokuwa zikatumika hapa ni kama hapa nyuma hapo Kulikuwa kuna miembe mpaka hivi sasa. Kuna miembe tulipopita pale, na pana jiwe moja kubwa ambapo pale ilikuwa ndo shina hasa leo mwana umanja, ni pale ilikuwa ni wameunda ni kama mzimu pale, kwa sababu wameunda mzimu huo ilikuwa wanatibu wale. Sasa anokufa ilikuwa ni sehemu ile walikuwa wanamzika pale. Unaona? Sasa wenyewe kama tunasema amekufa mimi ndugu yangu, sasa nataka kwenda kumwombea dua, wanakuja pale kumwombea dua
Katika eneo lile. Kwa hiyo mapango haya yalikuwa nayo ni katika sehemu ya, yani hasa kihistoria yalikuwa yanatumika vipi?
Na mapango haya ilikuwa kule wenyewe wanakaa kutibu. Sasa Hao watu wa zamani hao.
Nani walikuwa hao, kina nani walikuwa?
Unaona walikuwa wanatibu. Unaona? Sasa huku mapangoni huku ilikuwa ni nyumba za kulala wao wenyewe.
Hapa sasa.
Hapa hasa hizi ilikuwa ni nyumba za kulala na ziko sehemu tofauti tofauti Humu ndani na nje nitakuonyesha.
Humu ndani.
Maana kwa sababu hapa ipo sehemu nne. Milango minne. Upo mlango wa kulala, upo mlango wa jikoni, upo milango miwili ya safari.
Kwa hiyo huu tuliokaa ni mlango wa nini?
Huu tulipokaa ni mlango wa kulala.
Ulikuwa ni mlango wa kulala.
Kushoto yetu hapa upo mlango wa jiko. Na mbele yetu zaidi upo mlango hapo walikuwa wanapita hapa, kuna sehemu tunaita Kilindi, pwani huko. Ilikuwa wenyewe wanapita hapo chini kwa chini huko mpaka kule pwani. Na huku kulia yetu huko mlango huko. Wanatuambia wao walikuwa wanapita mpaka Muyuni.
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 Chini kwa chini pia.
Chini kwa chini. Huko Muyuni na kuliko pango kubwa nalo lina maji. Sasa ilikuwa wanapita wenyewe chini kwa chini mpaka kule Muyuni.
Na hao watu waliokuwa wakikaa hapa ni walikuwa na asili ya Kizanzibari, walikuwa na asili ya ndoa Wanyarwanda au ilikuwa wapi? Maana naona kwa mujibu wa hali na mazingira naona au
hawa kusema kweli ni watu wa, ndio tunasema ni watu wa Asia tu, watu wa mbalimbali, unajua. Unaona? Sasa wao ndio wametokea zao kwa mabara. Unajua watu wa zamani wanaunda vyombo vyao. Sasa unapokuwa ndani ya chombo inakukumba bahari, uta unapoangukia pup, kuna panda bahari, kuna kuja zako huku, na kama kazi hapa. Panakuwa pale ndo pako. Sasa nao ndio walivyotokea, ndio walitoka huko nchi za nje huko. Wakaja zao ta kafikia sehemu moja Makunduchi, Kigaeni, kutoka Kigaeni huko wamekuja zao mpaka kafikia hapa sehemu ya Mungoni, wakaona hapa pazuri, tukaeni hapa. Ndio wakakaa hapa.
Na miaka hiyo ilikuwa miaka gani? Tunaweza kusema kwamba kabla mapinduzi, baada ya mapinduzi au
hiyo ni miaka karne za nyuma, karne za nyuma zaidi.
Na labda tiba ambazo walikuwa wakifanya katika maeneo haya, walikuwa wanafanya tiba kwa ajili ya wenyeji, walikuwa wanafanya tiba kwa ajili ya wao wenyewe, na tiba gani hasa walikuwa wakifanya?
Hapa tiba walizokuwa wakifanya ni watu sehemu mbalimbali. Unaona? Wanatoka Unguja huku, wanatoka mjini, wanatoka Makunduchi, wanatoka wapi, wanakuja hapa. Ugonjwa fulani unatibika Mungoni sehemu fulani. Sasa wagonjwa wanaletwa pale. Na ukafika pale unamweka mgonjwa wako, ukishamweka mgonjwa wako yeye, unaenda zako pale unamwacha anatibiwa.
Kuna vitu nimesikia katika mapango haya na ningependa kujua tu kwanza, waliweza kukaa kwa muda gani kwa mujibu wa hiyo historia ambayo nyinyi mmehadithiwa pia na wazee wenu ambao kwa sasa si ajabu tungepata bahati ya kuzungumza nao mkitueleza zaidi.
Kusema kweli muda mrefu, na kusema kweli hivi karibuni wamekuja watu wa serikali hapa na wakatuambia kuwa watakuja kufanya utafiti ili tujue ni muda gani waliokuja ishi hapa. Hata kama ile miaka walikuja miaka fulani hapa. Unaona? Kwa sababu sio humu ndani ilikuwa tunaingia mna maji humu ndani. Ilikuwa hatujui zamani kama mna maji.
Mpaka sasa hivi.
Lakini hivi sasa maji yamo tumeyaona. Na wakatuambia yale maji tusichimbe, ili kwa sababu kama tutachimba tutaanza kuchafua na tutaondosha ule utaratibu wengine watakuja kuwa hawapati ile uhalisia wake. Na wakatuambia hivi sasa tukae tu tuliangalie tu watu wanaokuja wakae waangalie, na wala msichukuliwe kitu, kwa sababu kama kitachukuliwa kitu ile uhalisia ule hatutokuja upata.
Kwani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana huko ndani?
Humu ndani kusema kweli vilikuwemo, mlikuwa humo mna sahani, mna vyungu, mna mabakuli, mna vikombe pia vimo.
Tulisikia pia kwamba kwanza niulize kitu, ikiwa ndani mna maji na kama hapa tunavyoona nafikiri huenda yakawa sehemu maeneo yale kule ndio tayari maji yenyewe. Vipi walikuwa wanaishi sasa watu mnakati kama mlango tunaoona ni mlango ambao unasema kwa sehemu ya kulala?
Kweli maji yapo pembeni, yako pembeni sana tu.
Huku ni sehemu unayoiona ile ni yote ni sehemu ya ile ni varanda tu pale, na ukifika pale utaona laini mle ndani. Ni ukumbi tu huu, na juu utaona vimarumaru mle ambavyo vinang'arang'ara na kama uhalisia kung'arang'ara mle ama watamumruka wao popo. Sasa mle utaona vimarumaru vinang'arang'ara mle.
Maji yaliyokuwemo mwe asili yake ni ya chemchemu, maji ya kuwekwa kama kilikuwa mna hozi kisima au ilikuwaje?
Kwa kweli maji hatujajua ni maji kama ya chemchemu au ni kama hoji, maji kusema kweli toka tuyachimbe hajakauka mpaka hivi sasa.
Lakini anakauka au inakuwa.
Ukitazama maji vile vile tulivyoacha ndivyo yalivyo.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kama tulivyoweza kumsikia mzee wetu vile ambavyo ameweza kutufahamisha ama tumeweza kuona mawili matatu kutoka kwake. Naamini sasa moja kwa moja hebu tufunge safari kuweza kuona basi katika kile ambacho kinapatikana ndani ya pango hili ambalo maajabu ni mengi ambayo yanapatikana humu. Moja katika maajabu ambayo nimewahi kuisikia na ikatuvuta kufika hapa ni kwamba eneo hili hakuna umeme, hakuna sola inayopatikana, lakini mnasemekana mna AC kama upepo wa AC hivi.
Sawa sawa, upepo umo, na ukiingia umo kama uko joto, umo utavaa shati. Utavaa shati. I see kabisa. Na ipo sehemu utasogea, hapa ndio baridi. Na ukienda huko jikoni, huko ndo mashaallah huko.
Kwa hiyo
Huko jikoni huko utawekwa sehemu hasa utambua, hebu kaa hapa hivi. Basi utaona ule upepo unakujia ule. I see, safi sana.
na upepo unatoka sehemu gani?
Unatoka ile ile pangoni tu pale
Kwa katika maeneo midomo.
katika lile maeneo, sasa utakuwa unakupepea wewe pale.
Basi hebu tuende pamoja na mtazamaji tuweze kuona katika kile ambacho kimeweza kubarikiwa maeneo ya Mungoni.
Magae haya. Haya ilikuwa ukatiwa sasa. Ilikuwa tunakuja tunakuta viungu vizima, mitungi mizima. Lakini sasa ndo kuna jua sehemu hii kama sahani hizi. Ilikuwa unakuja humu unazikuta sahani zilokuwa nzima. Lakini sasa ndo unazikuta sahani kama zimevunjika, unakuta kama unaona?
Na vyote hivi vilikuwa vinatumika kipindi hicho cha
Ilikuwa vinatumika kipindi hicho cha hao. Lakini sasa hapa jamaa ndio ametuambia hivi vitu kidogo hivi sasa visichukuliwe. Ili
kwa ina maana mlikuwa mkiingia mnavichukua.
ilikuwa watu unajua ndio utoto, ta mtu kanaweza akakiweka du jiwe pale akapemba shabaha kwa jiwe. Kana kipiga kinavunjika. Sasa ndio tuambia hivi sasa humu tuwe na ulinzi ili kisichukuliwe kitu. Unajua kama pango hili limetengenezwa karne fulani.
Yaani unajua ndio tumebaki najiuliza kwamba hivi kwa hali hii tunayoiona katika sahani hizi, ni kweli sahani hizi zimepatikana katika karne hizo tunaweza kusema?
Hii inawezekana kwa sababu wamesema sie tukija hapa tukiangalia hii na atakuja na huyo mzungu watajua mpaka karne na mpaka sahani ilikotengezwa watakujua.
Kwa hiyo ina maana kwamba basi sahani za kigae hazijaanza kwa miaka hii manake.
Kwanza miaka hizi zimeanza zamani. Semaji watu zama za kale.
Mbona sehemu hii ilikuwa ni kama meza hii inavyoonekana au ilikuwa ni nini hii?
Hapa ilikuwa ni kama ni mahali walipokuwa wakiweka vile ni vyombo vyao vyote ile. Unajua hata sasa kuna tunaweka kabati fulani, kabati fulani. Sasa nao ilikuwa ni sehemu yao ya kuweka vile vyombo vyao.
Mzee wangu tumeona pia kwamba kuna wadudu aina ya popo, sijui ni wadudu ama ndege.
Wao popo ni kama popo tu.
Kuna popo kama tunavyoweza kuona ni wengi sana tunaona katika eneo hili. Je, hao walikuwa wakipatikana tangu kipindi hicho au sasa hivi tu baada ya kuwa kwamba hakuna mtu anayekaa katika maeneo haya?
Kuna jua hawa popo hawa. Hata sijui mseme vipi, kwa sababu hata hicho kipindi cha nyuma hawa popo walikuwepo. Lakini hivi sasa tunaona binafsi wamepungua hawa popo. Humu mlikuwa mna popo wengi tu. Na ilikuwa wanakuja humu wanakupepeni hasa wanakupitieni humu. Kwa sababu inakuwa ile joto hata kidogo inakuwa hamna. Na kama nilivyokuambia kama mlikuwa mna vimarumaru, sasa nakuomba tusogee mbele kidogo pale uende kwa vione vile ming'aro ming'aro ile inaong'ara ng'ara.
Na kitu kimoja pia tungetaka kufahamu pia, mtazamaji angeweza kufahamu, pango hili ama maeneo haya, pango hili lilichongwa likafikia hali hii ama inasemekana kwamba lilipatikana tu lilikuwa hivi hivi lilivyo?
Pango hili lilipatikana hivi hivi lilivyo. Na hivi sasa hili pango limeharibika maana kwa sababu lishakuwa na maporomoko, lishakuwa mawe yamepanguka panguka, lakini hiyo zamani ilikuwa hili unakuja humu ndani safi.
Safi kabisa. Ilikuwa unakanyaga humu chini hasa baridi miguu yako. Unahisi hasa baridi.
Kama tunavyoweza kumsikia mzee wetu alivyoweza kutufahamisha, ama tumeweza kuona yale ambayo ameweza kutufahamisha tukiwa katika maeneo haya ambayo ni eneo hili basi kama alivyoweza kutuambia ni eneo la ukumbi kwa kipindi hicho. Nafikiri ule tunaweza kusema kwamba ulikuwa ni moja katika ukumbi wa kifahari mno, kwa sababu unaona ni mambo mengi ambayo tayari tunayaona. Kuna design tunaziona kama zile pale juu, maeneo yale kule juu. Nafikiri kwa sasa tungeweza kusema kwamba una gypsum, una handbody ya kueleweka, manake nzuri, kwa sababu tunaona ni design tofauti tofauti ambazo zimeweza kupatikana katika eneo hili. Inawezekana ni kwa sababu ya wao kusema kwamba sehemu hii kuwa ya ukumbi. Tuongozana na mzee wetu kuweza kuona maingoni maajabu mengine yanayopatikana katika pango hili ama sehemu katika historia inayopatikana katika pango hili.
Sasa hizi kama nilivyokuambieni kwa mna marumaru ambazo zinameremeta. Sasa humu nyingine humu ndo unajua kama nilivyokuambia habari ya sisi tunaozaliwa kihivi sasa. Humu zilikuwemo nazo ilikuwa kubwa kama huu.
Kama hivi.
Kama hivi. Lakini sasa humu unajua watu ushazigonga humu.
Okay.
Ushazikata humu. Unaona sehemu hii ushazikata humu watu. Lakini zilikuwa ni kubwa tu, zilikuwa ni nyingi ambazo zilikuwa ni mapambo mazuri tu humu mwingi yalikuwemo. Marumaru hizi. Hapa unakwea hapa kidogo unachungia ndani huku.
Ambapo kulikuwa kunapatikana nini sasa zaidi? Si ndio ulioniambia ndio hii, sio?
Hii sehemu ni moja hii hapa.
Ni moja.
Alafu na moja iko jikoni huko.
Iko jikoni.
Iko jikoni.
Basi hebu sogea nipate nitazame kweli ni AC inayopatikana kwa kiwango gani, tunaweza kupima kwa centigrade.
Hapo unaweza
Bila shaka mtazamaji, ni kweli hiki alichonieleza mzee wangu, naanza kuona kidogo ile jasho la kutoka kuzunguka huku na kule limeanza kukauka kidogo kutokana na upepo ambao unatoka katika maeneo haya. Bila shaka nafikiri sehemu hii ilikuwa inawafaa sana kwa kipindi kama hiki ambacho tuko nacho, kipindi cha joto. Naamini ilikuwa inawapa ama inaweka katika wakati mzuri pale ambapo utaweza kuja kukaa katika maeneo kama haya. Tuungane na mzee wetu kuweza kuona katika maeneo mengine yaliyosalia katika pango hili. Kwa hiyo eneo hili unasema vipi mzee?
Eneo hili ndo ile sehemu la maji.
Okay.
Na hapa ndo tumekuja mwanzo tumeona kama ni kijiduara tu katika ukaguzi wetu.
Kwa hiyo ilikuwa ndogo kuliko hivi tunavyoiona.
Sasa baada ya kuona kiduara duara tukasema mna maji.
Okay.
Kwa bahati tukachimba siku ya mwanzo kidogo tu hivi.
Okay.
Maji yapo.
Okay.
Tukija siku ya pili tukaja tukachimba hapa mpaka maji hivi sasa hapo unapopaona hapo. Basi ukiingia pale maji yanafika kiunoni.
Vipi?
Ukiingia pale basi yale maji yanakufika kiunoni.
Yale ninayoona.
Na yale pale unapopaona pale. Basi ukiingia pale basi yanakufika kiunoni yale pale. Lakini sasa ndo tumekuja wataalamu walipokuja wa serikali wakatuambia hapa mahala tupaache kwanza ili kujafanyiwa utafiti.
Kwa hiyo maji yale nyinyi mlikuwa baada ya kuchimba mlikuwa mnayatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani au mmechimba mlikuwa mnatumia kwa matumizi kabla hamjapewa amri kutoka serikalini?
Kusema kweli pale tumechimba ni kama usheza tu. Maana tumechimba alafu kunywa tu basi.
Okay.
Tumechimba maji yamo kweli mazuri matamu baridi.
Na katika sehemu hii, katika hiyo kipindi cha historia, kipindi cha nyuma, tunaweza kusema wakati ambapo wenyewe wanatumia ile pango, maji yalikuwepo au nyinyi ndio mmekuja kukuta kwamba yalikuwepo sehemu ndogo tu ya maji alafu mkaongeza hali kama hizo?
Kuna jua kipindi cha nyuma mimi nilikuwa sijawahi kusikia kama mna maji humu ndani. Lakini hivi baada ya kuja kina shekhe hawa, jamaa tufanyeni kule pangoni tukusafisheni hivi hivi, ndio tulipokuja tukaona ni kama kiduara ambacho kidogo sana.
Na kilikuwa na maji.
Pana kama pana maji hapa.
Okay.
Tujaribuni basi kuchimba. Sasa baada ya kuchimba siku ya mwanzo maji kutoka mazuri. Sasa tukaacha kazi sasa siku ya pili yake tukaja tukachimba kikweli kweli. Kuja hapa ndio tunaona maji mpaka yakatufika kiunoni.
Okay.
Lakini tukakaa siku mbili tatu wakaja watu wa serikali. Wakatuambia itabidi hapa mpaache, msipachimbe kwa sababu haya matakataka yote ilikuwa tayari tuyatoe nje haya.
Okay.
Ili tupachimbe pakae uzuri. Wakatuambia tupaache kwanza ili mpaka waje na wafanye utafiti, halafu yake hii kazi itaendelea.
Mtazamaji, kama tulivyoweza kumsikia mzee wetu, kadhalika tumeona sehemu ya maji hiyo ambayo yanapatikana hapa, maji matamu bila shaka kama alivyoweza kutueleza. Na pwani mzee wangu ipo mbali kiasi gani kutoka hapa?
Hapa kama kilomita 4.
Kilomita 4 kutoka hapa.
Lakini maji haya hata uchumvi hayana. Ni Baridi kabisa.
Chumvi hayana. Unaweza kunywa?
Unaweza? Unaweza.
Basi hebu tuonje kidogo. Bila shaka mtazamaji, tumeweza kuona na kujifunza mengi natumai kutoka katika pango hili la Mwanaumanja linalopatikana katika eneo la Muungoni katika visiwa hivi vya Marashi Karafuu, nazungumzia Zanzibar, ikiwa hususan katika eneo hili la Unguja. Tumeweza kuona miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kupatikana kihistoria. Bila shaka naamini kutoka sasa ama kutoka leo utaweza kuona ama umeweza kujifunza kwamba kumbe sahani za kaure zimekuwa zikitumika tangu enzi na enzi. Bila shaka kama tulivyoweza kuona kwamba tayari zimo humu ndani, viungo kadhalika tumeweza kuona navyo kadhalika, lakini tumeweza kuona kumbe uwezekano wa kupatikana eneo ambalo basi tunaweza kupata AC ya Allah, basi nayo inawezekana katika pango hili. Bila shaka tumeweza kuona mambo mengi, naamini tumeweza kujifunza vile vile miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kupatikana katika pango hili, ikiwa ni sehemu moja katika sehemu ya historia ya Zanzibar. Ulikuwa nami Ridhwani Sharif kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Mimi niseme kwamba sina la ziada. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe. Lakini pia usiache kuniandikia maoni yako kupitia katika comment section hapo chini. Nini ambacho umeweza kuona cha ziada ama ungependa kujua zaidi kutoka katika maeneo haya na mengine pia.